Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi ameiagiza Wizara ya Fedha na Mipango kuweka sera za kifedha zinazowalinda wawekezaji wa ndani ili kulinda mitaji yao. Rais Dr. Mwinyi ameyasema hayo alipofungua mradi wa shamba la ufugaji kuku Zanbreeze Limited Kitope, mkoa wa Kaskazini Unguja, ikiwa ni shamra shamra ya maadhimisho ya miaka 62 ya Mapinduzi Zanzibar. Dr. Mwinyi amefahamisha kuwa ni lazima kuwalinda wawekezaji wa ndani kwa kuwa na sera za kifedha na kodi ambazo hazitalinganishwa na za wawekezaji kutoka nje kwa lengo la kuwajengea uwezo wa kuhimili ushindani. Amesema ni lazima kuwepo na sera za kifedha kwa ajili ya kuvilinda viwanda vya ndani na bidhaa zinazozalishwa kwa lengo la kuinua mitaji ya wawekezaji wa ndani. Aidha, ameagiza Wizara ya Nchi, Afisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ kupitia Halmashauri ya Manispaa kuhakikisha wananchi wanaanzisha vikundi vya ufugaji wa kuku na kuwawezesha kwa kuwapatia mikopo isiyo na riba na kuwapatia nyenzo za ufugaji. Rais Dr. Mwinyi pia amesisitiza Wizara ya Uwezeshaji kuhakikisha wafugaji wadogo wadogo wanawezeshwa kwa kuwapatia mikopo isiyo na riba, mafunzo ya ufugaji na upatikanaji wa chakula cha kuku, vifaranga bora na masoko ili kupata faida ya ufugaji wao.
Wizara ya Fedha, ni wakati sasa wa kuweka sera za kifedha za kulinda viwanda vya ndani. Lazima mtu anapozalisha, anapoweka mtaji kama huu, tumlinde kwa njia moja ama nyingine. Tunaporuhusu watu walete bidhaa kutoka nje, hazilipiwi ushuru sawa sawa, hawa hawatoweza kuendelea. Ni muhimu kuhakikisha wanalindwa kwa sera za kodi zitakazowafanya wasishindanishwe na bidhaa zinazotoka nje ambazo hazilipiwi kodi stahiki, watashindwa. Kwa hivyo nilitaka Wizara ya Fedha mlichukue hili, muhakikishe tunaweka sera za kikodi, sera za fedha ambazo zitawalinda wawekezaji wa ndani. Leo Zanzibar inaagiza kuku kutoka Brazil, kutoka Marekani, kutoka Uturuki. Nikawaambia tufanye kila itakalowezekana tuzalishe kuku hapa hapa Zanzibar. Ninachokiona hapa ni kwamba ndoto yetu ya kuzalisha kuku hapa Zanzibar sasa imetimia. Tutazalisha kuku wa kutosha, tupunguze uagizaji wa kuku kutoka nje ya nchi. Lakini vile vile uzalishaji huu utawasaidia wafugaji wa ndani kwa vipi? Na lengo letu uzalishaji huu uwasaidie wafugaji wadogo hapa nchini kwa kufanya yafuatayo. Kwanza, mradi huu uhakikishe kwamba unatoa elimu kwa wafugaji wadogo kwa maana ya jinsi gani ya kujenga mabanda ya kufugia kuku, wawafundishe wao, wana utaalamu huo. La pili, wawasaidie kupata vifaranga kwa bei nafuu. La tatu, wawasaidie kupata chakula, kwa sababu tatizo kubwa la wafugaji wetu hapa, hawana chakula chenye viwango, chenye gharama nafuu. Jingine, wawasaidie kupata dawa na chanjo za wanyama hawa, lakini vile vile wawasaidie kupata soko la uhakika kuku atakapokuwa amefikia wakati wa kuuzwa. Hizi ni changamoto za wafugaji wa ndani. Leo waulize wafugaji wa ndani wote watakwambia.
Naye Waziri wa Kazi na Uwekezaji Mheshimiwa Sharif Ali Sharif amesema kufanikisha kwa mradi huo kunathibitisha dhamira ya maono ya Dr. Hussein Ali Mwinyi ya kuiletea maendeleo makubwa Zanzibar na kuwahimiza wadau kuunga mkono juhudi za Rais Dr. Mwinyi.
Lakini pia nikupongeze kwa kazi kubwa ambayo unaifanya, kuifanya sasa ile ndoto ya Zanzibar kuwa Singapore kuonekana. Lakini nakupongeza kwa sababu hii ni idea yako. Ziara yako ya mwanzo ulioifanya katika eneo hili mwaka 2021, maeneo haya yalikuwa na maeneo ambayo yamepandwa mipira ambayo yalikuwa hayana tija tena. Ukaja hapa ukatoa maelekezo, maeneo haya yasimamiwe na ZIPA na yawe ni maeneo ya viwanda, na leo tunayaona haya.
Akitoa Taarifa ya kitaalamu ya mradi huo, mkurugenzi mtendaji wa Mamlaka ya Uwekezaji Zanzibar ZIPA, ndugu Saleh Saad Mohamed amefahamisha kuwa mradi huo una mtaji wa dola za Marekani 105 na unatarajia kutoa fursa za ajira 1000 ukiwa na uwezo wa kuzalisha kuku 800,000 kwa mwezi mmoja, pamoja na huduma za kliniki ya kuku, kiwanda cha nafaka, maabara ya kuku na mfumo wa kuchakata maji.
Masuala ya uwekezaji, naomba ndiyo itoshe kwa siku ya leo kuwa ndo taarifa ya kitaalamu na taarifa hali uwekezaji Zanzibar. Asante sana.
Nikiripoti mimi ni Fatma Haji wa VOP TV.
YouTube channel yetu VOP Online TV. Kwa habari moto moto, subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV.